Mambo vipi, ni aje mtazamaji? Tunakuletea update zinazotokea katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba yule kiongozi kwa kule Kisarawe, nazungumzia mwanadada Jokate Mwegelo ambaye sasa ni mheshimiwa, ambaye tunafahamu kabisa aliteuliwa na hayati John Pombe Magufuli kuwa DC wa Kisarawe, au sio? Kwa hiyo ni kwamba baada tu ya kutokea msiba, watu wengi walikuwa wanasubiria kuona atazungumza nini mwanadada Jokate Mwegelo. Sasa leo rasmi ameweza kutoa ujumbe wake wa masikitiko na kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, na mimi niko hapa kukusomea. Jokate ameandika hivi kwamba jana tarehe 20 mwezi wa 3, kumradhi, ilikuwa ni kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa, lakini imekuja wakati ambao taifa tuko kwenye majonzi makubwa ya kuondokewa na jemedari wetu rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hivyo nilitumia muda kutafakari maisha na kifo cha rais wetu mpendwa. Hakika maisha na uhai ni upepo tu, lakini isitukatishe tamaa kufanya mema kadri ya Mungu atakavyotujalia ili tuweze kuacha alama. Magufuli, uliongoza taifa letu kwa kujitoa licha ya maradhi ya moyo ya muda mrefu, ukaweka uhai wako rehani kwa ujasiri, uthubutu, ubunifu na upendo mkubwa wa dhati kwa wananchi na taifa letu tukufu la Tanzania. Akaendelea, kama sehemu ya vijana ulituamini kwenye serikali yako, tutaendelea kuenzi yako yote mema kwa ajili ya taifa letu mama la Tanzania kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Nitoe pole kwa mama yangu Janet Magufuli, familia yote na Watanzania wote. Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Huo ndio ujumbe wa Jokate Mwegelo ambapo ameweza kuutoa na watu wengi walikuwa wanasubiria atazungumza nini, na tayari asha mpa pole Mama Janet, lakini pia kwa Watanzania wote, kwa sababu yeye na Magufuli alikuwa anamuita kama baba mlezi, na kiukweli aliweza kumlea vyema na kuweza kumpa UDC katika Kisarawe. Na comment ziko nyingi sana, nitasoma baadhi. Mmoja akasema, yani Magufuli ametumbua kwa kweli, mwanga wa milele, apumzike kwa amani. Mmoja akasema da, leo ndo unaamka dada. Mwingine akasema kwamba inauma sana, mi ilikuwa 19 mwezi wa 3, ilikuwa ni siku ya majonzi sana, ila kazi ya Mungu haina makosa. Mwingine anasema pole sana, najua kila mtu aliyempenda John analia, tunalo pigo dia, Mungu akutie nguvu. Kwa hiyo ngoja niishie hapo. Lakini ya kuishia hapo, ningependa kuendelea ambako aliweza kuweka clip ya video ambayo inaonyesha mwili wa Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli ukiwa unapita maeneo ya Ilala Boma, na akaweza kuandika ujumbe huu na kusema kwamba let the world know this is Tanzania, we love our leaders, we love our country. Dr. John Pombe Magufuli. Jabali nguli, kiongozi shupavu uliyebeba maono makubwa sana na stahiki kwa Tanzania, Afrika na kuitikisa dunia. Mwendo umeumaliza. Naamini kwa mengi uliokuwa kila mara ukisisitiza uzalendo, moyo wa ujasiri, maendeleo, kujali wanyonge na Watanzania kuwa wa kwanza kufaidika na rasilimali zao. Mashujaa hupumzika. Nikutakie mapumziko mema, nuru ya Tanzania, matumaini ya Afrika. Umetuachia mengi ya kujifunza, mwenge usiozimika bali kuangaza. John Pombe Magufuli, 1959 to 2021, akimaanisha mwaka aliozaliwa na mwaka aliofariki. Na baada ya hapo akaweza kuposti posti ya mwisho, ningependa nayo pia nikuelezee. Aliweza kusema kwamba Her Excellency Madam President and Head of State, Commander in Chief, the United Republic of Tanzania, I salute you Samia Suluhu Hassan, our first female vice president and now first female president. History has been made, but surely it is the first of many more to come. Hapa akimsifia na kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Akaandika hapa kwa Kiswahili na kusema kwamba Tanzania imebarikiwa sana na daima tutajivunia, dunia lazima ielewe tumebadilisha uongozi kwa kuzingatia katiba, tamaduni, kwa amani bila vurugu zozote. A very peaceful transition. Maana yake anazungumzia kipindi kimebadilika. Kwa mara ya kwanza kabisa tunaandika tena historia. Rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo mioyo yetu bado ina mshtuko kwa msiba, lakini tuna bahati sana kwani tuko mikono salama tena sana kwa sababu tunaye mama, na kutakia kila la heri Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu akakuongoze, na sisi mabinti tunaokutazama na kukuaminia tutakuwa askari wako wa mwavuli kubeba maono yako. Akamalizia, umoja, mshikamano na utulivu daima ni jadi yetu. Akaweka bendera ya Tanzania. Naomba niishie hapo. Kama umeelewa update hii, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, basi ni wakati sasa hivi wa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia share, like and comment.